Anatutendea, anatupa mambo ambayo hatuwezi tukashukuru. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Sasa tusizitupe fadhila wazazi wetu waliotuzaa, kama ulivyosema Sheikh Alfan, nyumba hii si yako, ni ya wazee wako, pamoja na kwamba sisi tunajua kwamba ni yako, lakini umetafsiri kwa kuwa unajua fadhila zao. Yule bwana aliyekuwa anateta na kuzozana na mkewe, walipoachana akamchukua mwanawe. Baba anamchukua mwanawe, anasema hamaltuha qabla an tahmilaha, mimi ndo nilombeba kwanza wewe mama, kabla hujambeba wewe katika tumbo lako, mimi nilimbeba katika nyuma ya mgongo wangu. Kisha wawadatuha qabla an tadaaha, mimi nikamzaa kabla huyu mama hajamzaa, kabla hujamzaa wewe nilimzaa mimi, yani alimtoa katika aslabi zake. Kwa hiyo ana ahaqu biha, mimi nina haki zaidi ya mtoto huyu kuliko wewe mama. Mke wake akamwambia naam, hamaltaha khifatan wa hamaltuha thaqla, kweli ulimbeba wewe kwanza, lakini wewe ulimbeba mwepesi, mimi nikambeba mzito kwa muda wa miezi 9. Naam, wa wadataha shahwatan, lakini wewe ulimzaa kwa ladha na matamanio mazuri, ulivyokuwa unamtoa ulikuwa unahisi raha, lakini ana wadatuha kurhan, mimi nilimzaa kwa matabu na tabu na. Hebu sasa pima kati ya mimi na wewe, nani ana haki zaidi ya huyu mtoto? Haya yalikuwa maneno mazito yaliyomfanya huyu baba akasalim amri mbele ya huyu mama kwamba kweli. Kisha akamwambia si hayo tu, kana hijri laha witaa wa kana thadi laha siqaa, mapaja yangu ndio lilikuwa godoro la huyu mtoto, lakini maziwa yangu ndio lilikuwa chakula chake. Basi fadhila hizi kuna watu leo wanazisahau. Akimwona mama yake anaambia, we bibi, utakufa lini ili tupate kupumzika? Mbona tuna shida? Wakati Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hakuna baada ya tauhid, baada ya taati llah na ibadati llah, kitu cha pili wa bil walidaini ihsana. Kwa ajili hiyo kusahau fadhila za hawa wawili ni kitu kibaya.